Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Naibu waziri wa zamani wa masuala ya utamaduni nchini Ukraini, Inna Sovsun, kutoka chama cha Golos, mapema siku Jumanne alipendekeza kuhalalisha ushirikiano wa kiraia wa jinsia moja, akisema kuwa hali hiyo ingewapa afueni wanajeshi wanaojihusisha na masuala ya ushoga, lakini pia kuwafurahisha wafadhili wa magharibi wanaoifadhili Ukraine katika mzozo wake na Urusi. "Uhalalishaji wa mapenzi ya jinsia moja ni muhimu sana kwangu kwa sasa, kwa sababu ukirudi nyumbani wenzangu hawezi hata kukuzika." Ilikuwa ni nukuu ya moja ya hoja iliyotolewa na wanajeshi wanaojihusisha na ushoga iliyochapishwa katika ukurasa wa Facebook, ikimnukuu Sovsun akitangaza juu ya muswada huo. Muswada huo ni zao la kazi ya miezi 9 ikihusisha NGOs zilizoshikilia kuanzisha misingi ya kisheria kwa watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, haki ya kumiliki ardhi, urithi, pensheni na marupurupu ya kifo, alisema Sovsun, na kuongeza kuwa ningeweza kusema kwamba hivi ndivyo washirika wetu wa magharibi wanavyotudai na ni kweli ndivyo ilivyo, alisema mwanasiasa huyo, na kuongeza kuwa asilimia 56 ya wananchi wa Ukraine wamekubali kuwa mashoga wanapaswa kuwa na haki ya ubia wa kiraia. Mwanasiasa huyo hata hivyo alijidai kuwa jamii ya Ukraine imekomaa zaidi kimtizamo kuliko Urusi, kwa sababu Ukraine inathamini heshima na uhuru wa binadamu. Wa Ukraine ni spishi tofauti kabisa kibiolojia kuliko Urusi, mwanasiasa huyo alihitimisha. Ingawa mbunge huyo hakutoa chanzo cha takwimu zake, lakini asilimia hizo zinahusishwa na utafiti wa mtandaoni uliofanywa mwaka 2017 na Jumuiya ya Kimataifa ya Wasagaji, Wasenge na wale wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, INGA. Mnamo mwaka 1991 Ukraini iliharamisha mapenzi ya jinsia moja. Kifungu cha 51 katika katiba ya Ukraini kinafafanua kuwa ndoa ni muungano wa hiari kati ya mwanaume na mwanamke. Mwishoni mwa mwaka 2018, Wizara ya Sheria ya Ukraine ilisema hakuna sababu za kisheria za ushirikiano wa kiraia wa jinsia moja. Sovsun anatoka chama cha Golos ambacho kinaunga mkono Ulaya na ambacho kilichangia pakubwa wingi wa kura za Rais Volodymyr Zelensky. Wakati hayo yakijiri, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amemkashifu Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky kwa kujaribu kuingiza Minsk kwenye mzozo wa Kiev na Moscow. Siku ya Jumanne, Lukashenko aliwaambia waandishi wa habari kuwa ndege ya kivita ya Urusi aina A-50 ilipata hitilafu katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani kwenye kituo cha anga huko Belarus wiki iliyopita, na kuongeza kuwa shambulizo hilo lilifanywa na askari wa idara ya kijasusi ya Ukraine SBU. Kunaweza kuwa na hitimisho moja tu kwamba Rais Zelensky ni mpumbavu, kwani shughuli kama hizi hazifanyiki bila idhini ya mkuu wa nchi. Na kuambia haya kama rais, Lukashenko alisema na kuongeza kuwa ninajua wanataka kutuingiza kwenye vita kwa amri ya Marekani. Lukashenko aling'aka na kuongeza kuwa ikiwa serikali ya Zelensky inafikiria kwa njia hii inaweza kutuingiza kwenye vita hiyo kesho, basi imekosea. Mwisho wa kunukuu. Belarus ni nchi mshirika mkubwa wa Urusi na ni nchi mbili ambazo zimeunda kikundi cha jeshi cha pamoja cha kupambana na uchokozi wa magharibi. Wakati hayo akijiri, shirika la utangazaji la serikali ya Ujerumani ZDF limeripoti kuwa Ujerumani haitakuwa na vifaa vya kutosha kutimiza ahadi zake kwa NATO iwapo kutatokea dharura inayohitaji jibu la haraka la kijeshi. Berlin iliratibiwa kuunda kikosi cha kijeshi cha Very High Readiness Joint Task Force. Hata na hivyo, kitengo hicho cha kijeshi hakina vifaru kwa ajili ya misheni hiyo, mtangazaji wa ZDF alisema akinukuu nyaraka za siri. Kambi ya kijeshi iliyoundwa huko Berlin ndio itakayokuwa ya mwanzo ya kukutana na adui iwapo NATO itashambuliwa. Kikosi cha wanajeshi 8,000 lazima kiwe tayari kutuma wanajeshi mstari wa mbele siku 2 hadi 7 endapo NATO itashambuliwa, lakini mpaka sasa kikosi hicho kina wanajeshi 393 tu. Kikosi hicho kilichopo katika mji wa Thuringia ndicho chenye vifaru vya kisasa zaidi vya Leopard 2, walakini vifaru hivyo havitoshi kwa shughuli za kivita. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo maafisa wa nchi za magharibi wanasema kuwa kati ya wanajeshi 20,000 na 30 wa Urusi wameuawa au kujeruhiwa katika vita vya kuwania mji wa Bakhmut nchini Ukraine tangu vilipoanza majira ya kiangazi iliyopita. Wameongeza kuwa kilele cha vita inayoendelea kwa ajili ya udhibiti wa jiji haikuwa sawa na umuhimu wake mdogo wa kimkakati. Baada ya zaidi ya miezi 6 ya mapigano, hatma ya jiji hilo Bado haijamuliwa na ni asilimia 10 tu ya wakazi wake waliosalia. Mji huo mdogo ulio katika mkoa wa Donbas umekuwa magofu tu na mabaki ya miti iliyoharibiwa na ukali wa mapigano. Maafisa wa nchi za magharibi wanadai kwamba Urusi itapata mafanikio kidogo hata kama itachukua udhibiti wa mji huo, kwa sababu imepoteza mengi na kufikia lengo hili kunaweza kuchukua muda na sio uhakika. Kwa Ukraini, afisa mmoja amesema vita vya Bakhmut vilikuwa fursa adhimu ya kuua Warusi wengi. Jeshi la Ukraini pia limepiga gharama kubwa, ingawa maafisa wa nchi za magharibi wanapuuza takwimu zilizotajwa na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu hiyo Jumanne. Shoigu alisema katika taarifa yake kwenye mkutano wa kijeshi iliyochapishwa kwenye mtandao wa Telegram kwamba Ukraini ilipoteza wanajeshi 11,000 mwezi Februari pekee. Huu ni mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashid.